Dozen Selection.
Yo, inakuwaje huko Tanzania? Mimi ni JP Mchizi Kichizi. I hope you good na uko tayari kuweza kuenjoy kila mwana wa Dozen Selection. Leo tuko na MC Biggie, mmoja wa MC ambao sasa hivi nikizungumza niko naye hapa mbele na ana tuzo yake ambayo inamfanya kuwa ni best MC of the year.
Best MC for the year.
Au sio bana? Brother, inakuwaje?
Eh bana, poa, mambo yaendaje bro?
Hongera sana.
Shwari, kwa nashukuru sana bro.
Ni baada ya kuchukua tuzo tu nikasema sasa hivi ni time ambayo nahitaji nizungumze na wewe kabisa, kwa sababu ni muda mrefu nimekushuhudia ukifanya makubwa zaidi, nikaona ni sahihi kuweza kuchukua nafasi kuweza kupiga story kidogo naye.
Yeah, sure. Sawa kabisa.
Kwenye tuzo za Men and Woman of the Year Awards ambazo zilifanyika juzi kati hapa.
Yeah. Yeah.
Vipi, ilikuwa kama surprise sana kwako kuweza kuchukua hii tuzo? Ulitegemea hii?
Ah, sasa nikasema ni kutegemea sikutegemea, lakini kwa vile vigezo ambavyo walikuwa wanavitumia wao.
Okay.
Kwa hiyo nikaona mzenyewe viangalie from the first day nikajua hapa na fit. Yaani tangu mwanzo nikajua kwa vigezo hivi na fit. Lakini nani wa kusema kwamba wa kuverify kwamba wewe sasa unastahili kuwa pale?
Okay.
Ni kamati nzima ya timu ya maandalizi na Dina Marius, alafu pamoja na mashabiki zako ambao ndio mafans wanaokuona unafanya nini, ambao ndio watu wa kwanza ambao wanapiga kura kuweza ku defend hiyo nafasi yao.
Okay. So kwa mchakato wa kujoin kwenye categories zile ulijipendekeza ama ni mashabiki?
Yeah. Hapana, ni mashabiki. Yaani kwanza nashukuru mashabiki zangu sana kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza kuona kwamba kuna mashindano namna hii.
Okay. Okay.
Na mimi nimekaa naangalia kwenye Insta yangu naona watu wananitag, kuangalia majina mengi. Kuna nini?
Okay.
Kufuata kuangalia kuna okay, kumbe kuna shindano hili.
Okay.
Kwa mashabiki zangu wao kwa nguvu yao ndio wapiga shout, wamepiga nguvu ya kutosha mpaka imefikia hapa nilipofikia. Na pia nikaangalia vile vigezo vyao kama nilivyosoma, nikaona kwa vigezo hivyo wanavyosema, acha dunia iongee, acha mashabiki waongee, kwa sababu nilikuwa naona sana fit ya eneo hilo tu.
Okay. Okay. Okay, sawa. Huwa tunasemaga kwamba Watanzania wengi si tulivyo, tunakuwa tuna dream ama kuna kitu ambacho tumekisomea ili kitufikishe sehemu fulani, lakini tunaweza tukawa tumesomea kitu fulani, lakini mwisho wa siku hatukifanyii kazi. Wewe ulisomea nini?
Ah, mimi ni medical personnel, mimi ni mtaalamu wa kinywa na meno. Na sio kwamba sifanyie kazi elimu yangu naifanyia kazi.
Okay.
Mimi ni mtumishi wa umma.
Okay.
Niko Sinza hospitali ya Palestina. Kwa hiyo ni moja profession yangu niliyosomea naifanyia kazi.
Okay.
Lakini pia na bachelor ya nini ya social work, ambayo nimesoma ustawi wa jamii.
Okay.
Kwa hiyo social work siwezi kusema siitumii, ndio hii naitumia sasa ku socialize katika matukio kama hivi events tofauti tofauti.
Okay. Hapo kwenye meno hapo videographer wangu utamsaidia baadaye baadaye tutazungumza.
Yeah. Karibu sana bro.
Uweze kumsaidia. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao umenisurprise sana. Ya, mara ya kwanza nakutana na wewe ulikuwa ni bodyguard.
Yes.
Ya, ilikuwa ni kitu kama Mlimani City, walikuwa na Madam Rita.
Ah, kitambo.
Body fulani hivi. Sasa brother, sasa baadaye tena naona amekuwa MC tena. Hebu ni kwenye kujitafuta huko. Hebu niaminishe kwenye kujitafuta ili watu ambao bado wanapambana huko mtaani waamini kwenye kujitafuta na wataamini kwamba ipo siku utafika tu.
Yes, hiyo ndio nipenda kweli niwape moyo wa Tanzania wale wengi kwamba wanakwambia in life never ever give up.
Okay.
Kuna usemi nasema kwamba Mungu aliyemtoa Mandonga ndio Mungu atakayekutoa wewe. Kwamba mimi naamini siku yako tu itatokea.
Okay.
Lakini vile vile katika maisha kwamba usiogope kufanya kitu fulani unachojua unaweza kukifanya maadamu uvunje sheria ya nchi kinachoweza kuingiza kipato.
Okay. Okay.
Mimi nikajiangalia from that day, mimi niko chuo Muhimbili nasoma kipindi hicho. Nilianza niko bouncer kawaida.
Okay.
Lakini baadaye nikatrain, nikasoma mpaka nikawa VIP bodyguard. Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo ni kazi ambayo unashangaa kama mtu anasema inakuwaje jamaa anasoma medical lakini pia anafanya kazi ya bodyguard. Mimi naamini kwamba unaweza kufanya kitu chochote maadamu huvunji sheria, huvunji miiko ya kazi yako. You can do it.
Okay.
Kwa hiyo nikajiona na mimi nilivyo, na mimi nimeanza kucheza martial art kitambo, nafanya kazi ya bodyguard.
Okay.
Lakini
Hiyo body ni ya kurithi?
siwezi kusema kulisi hapa na mazoezi, ndio kuna ujanti wa kulisi kwa mbali, lakini asilimia kubwa ni mazoezi.
Okay.
Mimi nafanya sana mazoezi.
Okay, ni okay, na huo na tukija kwa watu ambao wana miili mikubwa, ni kabila gani?
Na nafanya weightlifting.
Wasukuma ama ni Wanyakyusa?
Wanyakyusa wapo.
Okay.
Kuna Wasukuma nao wapo, Wakuria wapo nao nadhani watu wenye majanti.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
So kwenye kujitafuta pale tuendelee?
Aha, basi kwenye kujitafuta ndio hiyo. Sasa nikaona kwamba kama mimi naweza kufanya kitu, why should I not do it? Kwa nini sifanye?
Okay.
Tangu niko chuo mimi nikaanza kufanya hizi kazi za bodyguard. Ndio kama unavyoona nimeshakuwa bodyguard watu maarufu wengi Tanzania, nishakuwa bodyguard wa Madam Rita enzi hizo Bongo Sasa kama nakumbuka.
Yeah.
Nishakuwa bodyguard wa Miss Tanzania, Dr. Shah, kina Mr. Patel miaka hiyo napanda nao jukwani.
Yeah.
Umeelewa? Nishakuwa bodyguard wa wasanii kutoka nje, si Kofi, nishakuwa na Werrason, nishakuwa na Ferre Gola, Fally Ipupa, Busta Rhymes miaka hiyo, Rick Ross, yani watu wengi wengi sana niwataje hapa, orodha itakuwa kubwa sana.
Oh. Mhm. Okay.
Yeah, kwa
Sa haikuwa na mafanikio kwako mpaka kama kuja kwenye MC.
wanasema utilize what you have to get what you want.
Okay.
Kama una kitu fulani unaweza ukakitumia ukapata unachokitaka, why not?
Mhm.
Sio kama nimekiacha na sio kama kina maslahi, lakini nimejiongeza kwamba while I'm doing this, kumbe nina kitu A B C D ambacho nachoweza nikafanya vizuri zaidi.
Mhm.
Why should I not do it? Kwa hiyo nikaanza kufanya na kitu kingine ambacho naona kimenifanya niwe hapa leo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa nyakati ambazo nilikuwa nikikutana na wewe ukiwa kama bodyguard, ulikuwa ni lazima kama ni mtu maarufu anakuwa na wewe peke yako. Siku hizi unajua msanii anakuwa na bodyguard kama 15 hivi. 20 lazima apite nao, yani wao wengi wengi. Na wewe unaizungumziaje hiyo? Wewe waliokuwa nakuamini wewe peke yako. Na sasa hivi ukiona msanii anakuwa na bodyguard wengi sana, unaichukuliaje?
Hapo kuna mawili.
Mhm.
Cha kwanza unaweza kuwa na bodyguard wengi na depend ni wapi unaenda kufanya kazi yako na nature ya tukio ni wapi unakwenda.
Okay. Okay.
Unaenda sehemu ambayo unazijua zina labda ni the concert, unajua sehemu ambazo una vurugu za kutosha, lazima una watu wa kusaidia pembeni.
Okay.
Lakini vile vile unaweza ukawa mimi kama VIP bodyguard pale, inawezekana niko pale, haina maana kwamba niko peke yangu. Kuna some other guys ambazo wako aside. Kuna bodyguard ambao they are watching my back as well.
Mhm.
Kwamba kuna wale assistant bodyguards, bodyguard wasaidizi ambao wako nao wamekaa nao mle pembeni, uwezo kujua. Lakini ikitokea la kutokea inahitajika nguvu ya ziada, basi tunaona anaibuka hapo pale.
Mhm.
Kwa hiyo kusema kwenda na nguvu kubwa, asilimia kubwa pia inawezekana kulingana na cha tukio, lakini wengine pia ni mkwala ile kutaka ku draw attention ya watu, ile fujo tu, lakini it doesn't mean kwamba eti mpaka una bodyguard 10 20 wa nini.
Yeah. Okay.
Inategemea ni wapi unakwenda, unafanya tukio gani, alafu pia unataka attention aina gani, ndio unaweza kufanya vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Okay, sawa. Tulijipata vipi kuwa MC? Ilikuwa ni siku gani ambayo ukaona yes, naingia kwenye MC sasa wa harusi?
Wow, brother, mimi nimeanza kufanya MC wakati niko tangu niko Muhimbili.
Mhm.
Wakati niko Muhimbili nilikuwa sijafanya ile serious.
Okay.
Nimekwenda mpaka nimaliza chuo na kuwa nilifanyaga harusi moja kwa mara ya kwanza nesi moja nilikuwa nimesoma naye Muhimbili, alisoma nursing dada moja.
Mhm.
Akaniomba nafanya, naweza nikafanya MC mzuri.
Okay.
Akaniamini nikafanya harusi kwa mara ya kwanza, ilikuwa mwaka 2000 na ilikuwa 2000 na ngapi? Ilikuwa 2007 ile, 2007 2006 kitu kama hicho.
Okay. Mhm.
Basi baada ya hapo sikuchukulia serious, nilikuwa nimeweka busy katika kazi zangu za bodyguard hizo.
Mhm.
Naona kipindi fulani nilikuwa nacheza movie, sile mtungi msha nachezaga movie nini, wanaita misukosuko, boss wake Seba Medela. Kwa hiyo hapo katika niingia kwenye movie na bodyguard zaidi.
Okay.
Lakini nimekuja kuingia chuo wakati nasoma hiyo social work, ustawi wa jamii, pale ndo nikaanza kuwa serious.
Mhm.
Na hivyo kuja tena mwishoni mwaka wa mwisho, mwaka wa tatu ule namaliza, ndio nikaanza kuwa serious.
Okay.
Na mpaka baada ya kumaliza sasa ndio nikaingia mtaani, nikajiunga na chama cha washereheshaji kinaitwa Sherehe Arts Association.
Okay.
Sasa huko ndio nikaamua kwa baada ya kuamua kwamba nimeamua sasa kuwa serious.
Mhm.
Sasa kule ndio nikaingia kwenye chama ambacho kule kuna semina nyingi, kuna upskills za mara kwa mara. Kwa ni kwamba hata mtu anaweza kaingia leo ana ujuzi mdogo, mwisho wa siku baada ya muda fulani akawa ni expert mkubwa sana.
Okay.
Kwa huko baada ya kuingia huko ndio nikawa niko serious na nikaamua kukaza mpaka sasa hivi.
Okay, kumbe ma MC wana chama chao. Na ndio maana naiona love ipo kubwa sana.
Ya hicho
Nilivyoona baada ya kuchukua tuzo ya MC of the Year, namshuhudia Gara B, alafu namshuhudia pia MC Dr.
Yeah.
Cheni anakupongeza.
Cheni cheni.
Nikaona kumbe kuna love upande huu.
Kabisa.
Yes.
Wapo, ni kweli sisi tuna chama. Wapo wote wataja Garabi, Dr. Cheni, wote tuko nao kwenye chama kimoja cha washereheshaji.
Okay.
Na hicho chama chetu cha ambacho ni Sherehe Association, not only my MC tu. Licha kuna MC, kuna watu wa video production, kuna watu wa catering, kuna watu wa mapambo, yaani watu wote wanaohusika na tasnia ya ushereheshaji ndio kwenye hicho chama.
Mhm. Mhm. Okay.
Tofauti kuna vyama vingine ambavyo pia kuna chama cha MC peke yake kinaitwa TMCA ambacho pia mimi ni member.
Mhm.
Umeona? Lakini hichi ni chama ambacho kinachukua washereheshaji wote, watu wa mapambo ambao wanapamba maharusi, si wanapamba kumbi, wanapamba event tofauti tofauti, watu wa video production, ma MC wenyewe. Yaani ni timu kubwa ambayo iko inahusika kwenye hichi chama chetu.
Okay, so unataka kuniambia kwamba kama ni MC afu haipo kwenye hicho chama, yani inakuwa ni sawa na bure tu.
Tunashauri, wanasema umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Mfano hapa juzi serikali inatoa mikopo kwa wasanii.
Wasanii, yeah.
Mkopo wa wasanii na sisi washereheshaji tupo kwenye chama chetu kipo. Kwa hiyo nashauri wale ambao wako nje ya chama na washauri waingie kwenye chama, kwa sababu mkiwa kwenye chama ni rahisi kufikisha jambo lenu kwa wakati mmoja.
Mhm.
Lakini vile vile hata hiyo mikopo ambayo ipo kwamba moja masharti inaonyesha pale lazima uoneshe umepitia chama chako fulani, chama fulani ambacho kinakutambua ili kuweza kuapply huo mkopo.
Okay.
Kwa hiyo ni vyema kwa ambao wako nje ya chama wakajiunga na chama, hii itakuwa nzuri zaidi kwa umoja, mkiwa under umbrella moja ni rahisi hata serikali kuwafikia kama hivyo na kufanya jambo lenu kwa pamoja.
Okay, sawa. Namna ambavyo unavyo control page yako ya Instagram, MC Biggie ukiingia lazima utakuta harusi ambazo ni special sana. Yani watu wamependeza kweli kweli. Haikupi, naona mimi nahisi kuna wale mashabiki ambao wanakukubali, wanatamani uwepo kwenye harusi zao. Ila wakiangalia peji yako kwanza kukupata tu, wanaona harusi zako zote tunazofanya ni expensive sana. Nazungumzia Uswahilini, unaweza kukupata kweli ama inakuwa vipi?
Ya, kuna usemi mmoja brother anasema don't judge the book by its cover. Na usimjaji samaki kwa nini kwa kumwangalia eh? Yaani usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei.
Yeah.
Kwa maana mimi ni MC wa Tanzania wote.
Okay.
Siwezi nikasema mimi ni MC wa watu wa high expensive, watu wa hali ya juu pekee, hapana. Mimi niko flexible. Huwa pia namsikiza na mtu wa chini anataka nini. Na inapobidi huwa nafanya kazi zingine za kujitolea.
Okay.
Kwamba kumsaidia mtu huyo. Sio kila sehemu hela hela, hapana. Kuna swala zima la kujitoa pia kusaidia mtu na kabisa anahitaji huduma yako. Siku moja kwa dada mmoja alinihitaji sana kwenye send off yake. Ananitaka kwa nguvu zote. Kamati yao bajeti yao imewabana, iko chini kweli kweli. Na dada analia mpaka anatoa mchozi. Nikasema why not?
Bana.
No. Nikamwambia na bajeti shilingi ngapi? I will come. Nikaenda, japokuwa siku nilikuwa na kazi nyingine ambayo mtu mwingine alikuwa ananihitaji ile gharama ya juu. Nikaenda kwa kusema, nikaona ameonyesha mapenzi ya kweli mpaka anatoa mchozi na gharama yake, bajeti yake sio kubwa. Nikaenda. Kwa hiyo najua kwamba sometimes wanajali utu na uungwana pia, sio hela tu, hapana.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka nizungumzie harusi ambayo hutaisahau toka umeanza kuwa MC, ambayo kiukweli nasema ilikuwa bana ulienjoy sana ama ulipokea mpunga mrefu sana hivyo, yani nataka nijue harusi ambayo kiukweli labda ilikuwa na vituko sana, ilikuwa na pressure sana, harusi ya watu gani, ya watu wazito gani?
Sherehe ziko nyingi sana, lakini ambayo naweza kusema naikumbuka pia, ambayo imenipeleka pia mpaka imenifanya nikafahamika ni ile wa Nigeria, ambayo hiyo ndio iliniingiza kwenye ramani rasmi.
Oh, yes, naikumbuka, naikumbuka ya.
Kama kumbuka nilikuwa naimba Ikueme, naimbisha na Rekeremo, zile nyimbo za Kinaija. Ile ilikuwa ni sherehe ambayo it was a lot of Nigerian. Yaani ilikuwa ni sherehe ambayo Watanzania wapo wachache, lakini wa Nigeria ni wengi.
Okay.
Kwa hiyo ni sherehe ambayo pia inakulazimu utumie lugha hizi mbili, uongee Kiswahili upige na Kiingereza, kuhakikisha unawainua wote.
Sasa ulikula sana sasa.
Ya, panahitaji ya, acha habari ya kula sana, kwamba acha kwamba ya kula sana mpunga hapana.
Maana Kiingereza njaa.
Lakini point yangu ni kwamba MC kama MC ukiwa kwenye sherehe kama ile, nataka kuumiza kichwa kwamba naongoza watu wa makabila mawili tofauti, tradition mbili tofauti. Nitawafanyaje kuhakikisha kila mmoja yuko happy? Kwa inahitaji utulize akili, inahitaji umakini hali ya juu. And I thank God ile sherehe nilifanya vizuri sana. Kwa sababu nakumbuka mpaka sherehe imeisha, baba wa bibi harusi tulivyorudi nyumbani akaniambia, Chris, nakupa shilingi hii milioni 1.
Okay.
Hii asante ya kuniheshimisha mbele ya wageni hawa wa Nigeria. Umeniheshimisha ugenini.
Yeah.
Umeniheshimisha na wewe kwamba nilihitaji MC ambaye atafanya sherehe yangu ika happen na kweli ime happen.
Okay.
You make it 100% perfect. Kwamba nimependa, kila mtu ananisifia, kila mtu anasema I wish huyo MC, mpaka mtu anatamani afanye kwenye sherehe yake. Kwa hiyo mzee akaona kwamba hata MC aliyempeleka amefanya vizuri, amemwakilisha vema. Mzee akatoa ile hela kwa ajili ya kunipa asante kama shukrani. Kwa hiyo ni sherehe ambayo siwezi kuisahau.
Okay.
Sherehe ziko nyingi, matukio mengi ambayo nimefanya makubwa. Lakini moja ambayo ruhusa unajua nimehitaji hiyo sherehe ambayo pia imeniweka kwenye ramani mpaka sasa hapa nilipo.
Okay. Ni matukio gani ambayo yakitokea kwenye shughuli yanakukata sana, yanakutoa kwenye mood kabisa?
Kwanza ni uchelewaji. Unakuta mtu sherehe brother ameandaa miezi mitatu minne kabla.
Okay.
Na kumbi zetu zizo nyingi, mkianza sherehe yenu saa 12, saa 1 ile, saa 6 mtakuwa mmeshamaliza. Otherwise kumbi zingine zinakuwa zina vibali maalum.
Okay.
Unaelewa? Unakuta maharusi au wageni walikuwa wanachelewa. Mtu anaingia ukumbini saa 3, 3:30. Can you imagine? Sasa unakuta tumeandaa sherehe yenu kubwa, mmetumia nguvu kuandaa kwa muda mrefu. Lakini unakuta tunachelewa, mnaingia ukumbini saa 3, 3. Kuna sherehe moja nimeanza saa 3:30.
Fine.
Sasa hapo ikaja uzoefu wangu binafsi, nikakimbiza, nikahakikisha ile sita, sita, tukaomba muda wa ziada, tunataka kwa natoa extra time mpaka 6:30 tumemaliza kila kitu. Kweli nifanya akili MC, nitumie akili ya ziada.
Okay.
Lakini pia kumbukeni kuna baadhi ya mambo mnajibania nyinyi. Mfano, mnapokuwa mmechelewa. Sherehe ambayo itakuwa mcheze burudani, mnachukua mfano ba lisali zima au dakika 40. Mimi nita compensate.
Okay.
Baada ya dakika 40 naweza nikafanya dakika 30. Baada ya dakika 30 nitafanya dakika 20 ili kuhakikisha ratiba zote na matukio yote yanakwenda. Kwa kwanza mimi sipenda hiyo kidogo, inanitoa kwenye mstari, na huwa napenda kuwashauri mara nyingi wanakamati kwamba cha kwanza mjitahidi, waambieni wageni waalikwa kujisitiza kuwahi ukumbini.
Okay.
Unakuta haya wengine unakuta wageni waalikwa wamechelewa, au unakuta wazazi wenyewe wamechelewa. Wako wamechelewa, ni shughuli nyingine. Kuna sherehe moja ambayo nilifanyaga, wako wanakuja ukumbini saa 3:30.
Sasa?
Inaenda saa 4. Mimi nishamaliza matukio, naenda kwenye chakula, wako ndio wanaingia. Nikamwambia wako karibuni kwenye chakula.
Kwa unaona kabisa kuna dereva za namna hii. Kingine wale dereva wengine ukuta maharusi wenyewe. Kuna sherehe moja nimefanya maharusi huko, jamani saa 3 tuko tunasubiri ukumbini.
Mhm.
Maharusi ndio kwanza tuko hotelini. Na hoteli mpaka na ukumbi kuna umbali.
Yeah.
Umeona mpaka atoke ukumbini ufike pale, sherehe tumeanza saa 4. Kwa hiyo unakuta hii kidogo nayo inakuwa sio nzuri sana. Wewe kidogo inatoka kwenye msala, lakini kwa uzoefu wangu inabidi nitumie uzoefu wa ziada ili kuhakikisha shughuli inaenda vizuri.
Okay.
La kwanza.
Yeah.
La pili ninachotaka kusema ni swala zima la wizi maukumbini. Hiyo kidogo mimi sipendi sana sana. Hii tabia ambayo imeibuka sana. Unaweza unaibuka ukumbini mtu kavaa na suti kabisa akapendeza yuko smart, lakini kumbe ni mwizi.
Bwana. Ah.
Na anaingia wakati gani?
Tena simu za watu.
Mara nyingi wengi wanaingia muda wazazi wanapoingia, sasa wazazi waulizwe kadi.
Yeah, kweli.
Wako wanapoingia mara nyingi hawasumbuliwi kadi. Kwa watu wanaingia.
Mhm.
Kuna kuta mpaka sometimes mhudumu anakuambia brother, umeona yule jamaa Yule jamaa mwezi mzima kila Jumamosi kwenye harusi, kila harusi, kila send off yupo muda. Sasa unajiuliza kama ni ndugu aina gani anafanya sherehe siku zote.
Mhm. Yeah.
Kwa anatuambia sasa unajua mhusika ni yule pale. Kwa hiyo kwa avoid wizi usije kutokea baadaye, unaweza kumwambia au kumwambia unakamata kwa muondoa mhusika.
Okay.
Na cha tatu nachoweza sema kingine ambacho yani sikipendelei sana, lakini mimi nachukua precaution pia ukiachana wizi.
Mhm.
So lazima la naweza kusema mavazi, baadhi ya dada zetu kidogo mwingine anakuwa ana star.
Mhm.
Na kwa ukumbini mule kuna wazazi, kuna wakwe, si ndio?
Yeah.
Kuna marafiki kama bibi harusi au marafiki wanakuja, mtu kavaa nguo fupi tu the maximum. Alafu unakuta mtu mwingine avaa nguo fupi afu na maumbile yake alivyo kidogo nashtua.
Mhm. Okay.
Hapo sasa nakuta kidogo inakuwa kwa wazazi inakuwa haijakaa vizuri sana. Na ambaye kingine zaidi muda wa kucheza sasa, mfano kuna staili za uchezaji hasa mfano muziki wa singeli. Mimi singeli nawaambia hivi jamani, singeli muziki mzuri.
Mhm.
Tukubali nitapiga singeli, lakini tatizo lenu dada zetu, cheza yenu. Ukichomoa betri, ukishika chini lazima mziki. Kwa hiyo nawaambia kabisa bwana, ukishika chini lazima, kwa sababu unajua staili yao, kuna mtu anavaa nguo ya namna hiyo, maumbile yake yako hivyo, afu na anacheza anashika chini.
Aha. Aha.
Unashangaa wazazi wanainama chini, mtu yaani mzazi anajifanya kama anatafuta simu chini, kwa sababu tayari inakuwa kidogo ni fedheha kwa wazazi.
Okay.
Sasa kulinda maadili, mimi wanawaambia ukizima simu, ukiamini kushika chini lazima muziki. Kwa studio napiga muziki, mimi naimbisha kabisa, naimbisha kabisa. Ukishika chini lazima muziki, afu baadaye nakaa pembeni. Singeli inapigwa, mimi nakaa pale nakagua. Yani ukishika chini baba, lazima muziki. Mwambia dada, utasababisha tufunge sherehe kwa sababu yako. Utasababisha tuzime muziki kwa sababu yako. Kwa hiyo nikifanya hivyo mara mbili mara tatu, watu wanacheza singeli kwa discipline.
Okay.
Na singeli watu wanacheza kwa nidhamu, ni muziki mzuri mzuri, na ni muziki ambao una vibe.
Okay.
Kwenye sherehe tukiweka singeli watu wao kinyenyekea.
Okay.
Lakini wanawahi mbele kuhakikisha mtu anacheza kwa nidhamu.
Okay, sawa. Hivi tumalize malize chap chap, lakini hivi kuna ile kutreat watu, unajua umeenda mikoani. Kuna zile ambazo huwa ni memes zinatembea sana mtandaoni zikionyesha hata MC kashika mic afu anakuwa anaelezea yuko mkoani afu jamani hivyo viti watakaa watu kutoka Dar tu. Ushakutana na hiyo kitu kweli? Kama unaambiwa hivyo viti ni watu wa Dar tu. Watu waanza kula ni watu wa Dar tu. Inatokeaga hiyo?
Mimi binafsi haijawahi nikuta.
Uh-huh.
Lakini nadhani pia hiyo inawezekana ikawa kweli, lakini japo kama imekaa kiutani zaidi, ila inawezekana ikawa kweli, ila mimi sijaishuhudia, haijanikuta kitu kama hicho.
Okay. Okay.
Na siwezi kusema 100% kwenye sherehe, labda kwenye misiba sijui, lakini unafahamu siku zote kuna hiyo mentality kwamba mtu akitoka Dar es Salaam akienda mikoani kuna special way jinsi watu wanavyomchukulia.
Mhm. Mhm. Okay.
Lakini mimi binafsi hiyo kwenye sherehe hivyo haijanikuta, sijaikutana na kitu kama hiyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Unaimba pia sana tu.
Yeah. Kabisa.
Hatuwezi pata nafasi kwa sababu umekuwa bodyguard baadaye ukawa MC. Huwezi kuongeza kitu kingine humo humo ndani. Tuimbe tu.
Mfano vipi? Mfano bro.
Si unaimba kwenye maharusi sana, zina trend sana clip zako. Huwezi kama kuachia pia ngoma zako. Ama unahisi utapoteza muda sasa.
Perfect. Hiyo ni wazo zuri na ni kitu ambacho nishakifikiria.
Okay.
Na I thank God kwamba kipaji cha kuimba nacho. Na ni naweza kusema ni msanii ambaye niko flexible, naweza kuimba wimbo wowote unajua wewe.
Yeah.
Naimba singeli, naweza nikaimba bongo flava, nikaimba kilingala, nikaimba dancehall.
Okay.
Umeelewa? Kwa kila wimbo na lakini that's my plan kwa Mungu akinijalia. Na imani mwaka huu hautaisha. Nimepanga niingie studio. Na studio yenyewe nimepanga nitoe wimbo ambao, yani nimepanga nitoe gospel sebene, kwa sababu najua ni manyimbo ambayo yanachezeka sana ukumbini.
Okay.
Umeelewa? Nataka nitoe sebene moja ya gospel kumwimbia Mungu. Nataka nitoe nyimbo moja ya zile nyimbo za worship zile kama za kina Ekueme. Najua Ekueme ni moja ya nyimbo ambayo niliimba watu wakapenda wakanitoa.
Yeah.
Kwa nataka niimbe pia nyimbo zenye mandhari ile pale.
Yeah. Mhm.
I can sing any kind of thing, kind of song, lakini my targets nataka nipite na hizo mbili tatu kwanza za gospel, lakini za zimekaa kwenye mandhari ya sebene na ama piano pia nilikuwa nimefikiria.
Mhm. Okay.
Mfano kama kuna issue moja nilikuwa nimefikiria hapo.
Nataka niimbe nini, mjua Mandonga mtu kazi. Ni mmoja jamaa ambaye namkubali sana sana sana, Mandonga namkubali sana na mtu ameniinspire mno.
Mandonga. Mshikaji wako sana.
Lakini pia ametufundisha Tanzania wengi kwamba katika maisha never give up, usikate tamaa.
Okay. Yeah.
Sehemu ambayo unaona ni ngumu, Mungu anafanya, anasema Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia.
Yeah.
Imagine jamaa ametoka katika mazingira kwamba amepigwa, mtu mwingine angetaka kujificha, lakini yeye ametokeza na ile kuongea kwake kumemsaidia Mungu amemuinua kwa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nitaka niimbe wimbo ambao unamhusisha Mandonga, lakini inakuwa ni motivational song ambao una mambo mengine kumuelezea Mandonga katokaje na watu wali katokaje, kwamba Mungu anaweza kukufanyia nini katika maisha yako.
Okay.
Never ever give up, anasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Okay. Sawa, mwaka ni mwezi wa pili sasa hivi 2023.
Yeah.
Hii kitu inaongeza nini kwako? Nataka nisikie leo.
Hii ni thamani kubwa sana kwangu brother. Mimi these things not, sio kitu kidogo, kitu kikubwa kwamba jamii imeona nafanya nini.
Okay.
Dunia imeona nafanya nini. Kwamba ilikuwa ni muda mrefu kwamba bana katika mashindano bana Big Chris jamaa muone. Kasema watu kasema kuna mmoja ananiambia, rafiki yangu mmoja ni captain wa jeshi sasa, ni major wa jeshi. Kaambia Chris, wewe ni MC mkali sana. Sema watu hawajakuona ila wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Okay.
Itafika muda jamii itakujua. Wanaokujua ama wanaokujua wako wengine watakujua zaidi na zaidi baada ya. Na kweli haijachukua muda. Kweli imempelekea amechukua tuzo. Nakumbuka hata Dina Marious wakati anaandaa mashindano mara ya kwanza, mara ya pili, watu jamani mnahitaji MC mwenye sifa hizi. Wala msipate shida, msihangaike, nendeni muone mwamba.
Okay.
Mchekini tutawaambia, mtabibu mtakuja kuamini tunachowaambia nini. Na kweli nashukuru Mungu imeenda ile mwaka juzi alishinda rafiki yangu na MC Garabi.
Yeah.
Mwaka huu imetokea ndio nimeshinda, nimeibuka mshindi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba katika vigezo ambavyo vilikuwa vinatakiwa ameangalia timu ya Dina Marious kusema wow, perfect.
Okay.
Mtu yeye anastahili.
Okay. Okay, sawa, hongera sana.
Kwa hiyo ni kubwa sana kwangu na I appreciate, nashukuru sana Tanzania na mlionipigia kura wote.
Okay, sawa, hongera sana.
Yeah.
Natakiwa uchague hapa.
Yeah.
Wewe ni MC bana. Anakuhitaji Harmonize kwenye harusi yake, anakuhitaji Alikiba kwenye harusi yake, anakuhitaji pia Diamond kwenye harusi yake. Sehemu ipi ambayo unahisi kwamba ukienda utaenjoy sana?
Mimi as MC nayejielewa niko neutral.
Yeah. Neutral tu.
Sina Simba, sina Yanga. Kwa nini nasema hivyo? Being an best MC, being an international MC, you need to be flexible. Kwamba unaweza kufanya kazi ya mtu yoyote pasipo kujali imani yake, pasipo kujali itikadi yake.
Okay.
Awe Muislamu, awe Mkristo, awe chama hiki, awe chama hiki, awe no, no, no. Mimi nitakuwa niwe neutral. Na kwa kama kwenye kesi naweza kusema ni kama mediator, ni kama msuluhishi, kama mpatanishi.
Okay.
Ni moja function, moja kazi ya MC. Kwa hiyo siwezi kusema nenda wapi, no. Niko pale neutral, anybody atakayenihitaji, I'll be there and I'll make them happy.
Okay. Watu maarufu sasa hivi wanafunga ndoa sana. Zamani kwa ni kwamba wakisha kuwa kwenye mahusiano wanaachana. Hivyo ilikuwa zinaishia hivyo. Una wish sasa hivi tuna Wema na Whozu wapo wameshikana hivi yani. Una wish mastaa gani ambao sasa hivi unaona wapo kwenye mahusiano? Unatamani waweze kuona wanafika mbali, wanaoana. Kama vile tunavyoona Nandy na Billnass, tunaona kwa Jacqueline Wolper na Chidi. Hivyo una wish mastaa gani ambao wadumu yani mpaka ndoa?
Cha kwanza Diamond na Zuchu waoane kabisa. Hataki sarakasi. Cha pili, Wema na Whozu wafunge ndoa tu wamalize.
Malize haraka haraka yani.
Unanielewa? Kuna nani mwingine ambao wana trend?
Na trend nani mwingine?
Nani Harmonize na Kajala walikutana, we don't know kama amesema. Lakini pia tunaombea heri kama itajalia wakaungana itakuwa vizuri.
Narudi tena.
Let me tell you something brother. Hamna watu ambao wanaombea watu mema, wanaombea watu mazuri kwenye mahusiano yao kama sisi ma MC.
Okay.
Kwa sababu nyinyi mnavyo separate nyinyi mnatuumiza sisi. Najua hii tayari hela nimeikosa ya. Kwa hiyo mnapokuwa mmefunga ndoa, mmetulia, mahusiano yanakuwa mazuri, yanapelekea kwenye ndoa, ndio ajira zetu sisi. Kwa moja vitu ambavyo sisi vinatusaidia pia tunapenda viwe ni pale tunapoona watu wanapokuwa wana ndoa zao zina, I mean mahusiano yao yanafikia kwenye ndoa. Na huwa tunaumia pia tunapoona mahusiano fulani yanavunjika ambayo yanakuwa yanaelekea kwenye ndoa. Ile kidogo inatuumiza kwa sababu unajua tayari ugali huo nishakosa hela hapo.
Kabisa.
Yeah, vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Unafungisha watu ndoa. Mimi nikiangalia mkononi mwako sioni kitu. Sioni pete. Sioni pete. Au ipo kwenye gari?
Aha. Mambo yapo.
Hatari.
Hatari.
Sasa tuna nini cha kuambia Watanzania bana? Waambie chochote kwenye Dozen Selection leo.
Kwa Tanzania nashukuru sana. Naitwa MCB Chris na Best MC of the Year 2022-2023 from Dina Marious Award ambayo ni Men and Women Award of the Year ambayo mashindano yameandaliwa na dada yetu Dina Marious.
Okay.
Mungu akubariki sana timu yako. Nashukuru sana Watanzania ambao mmeona, mmejua kwamba MCB Chris is the best he can do, anaweza akachukua hii tuzo na kweli nimechukua. Nashukuru sana, namshukuru Mungu pia. Nashukuru timu yangu yote ambayo inafanya niwe hapa. I thank for my family, everybody, and I promise for Tanzania, nataka niwaoneshe kwa nini nimechagua kuwa MC bora.
And I will show you practically. Nitawaonyesha kwa vitendo, not in maneno, no. If you want it, nipe kazi yako, you will see. If possible, come to my page. If it's to my page, utaangalia na utakuwa satisfied na kile ninachokifanya. Thank guys, God bless you.
Okay, vijana wengi jua tunaogopa ndoa.
Nipe niwaambie kwenye ndoa, funguka.
Tunaogopa ndoa. Tunaogopa misukosuko itakuwa mingi sana.
Wow, ndoa hamna haja kuogopa brother. Kumbuka mahusiano unavyoyajenga ndio yanavyokuwa. Lakini pia wanasema usipende kwa mihemko.
Okay.
Usipende kwa mihemko vipi? Usipende kwa sababu ya tamaa tu vitu fulani. No, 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 no. Pata mtu wako, tulia, pata muda wa kujuana, pata muda wa kufahamiana. Ndio maana nasema pamoja yote, ndoa bila hofu ya Mungu hakuna ndoa.
Okay.
Kana kuna mwanamke mkali, mwanaume mkali na kila kitu, lakini bila hofu ya Mungu it's nothing.
Hamna kila kitu.
Kwa hiyo fanyeni mnavyoweza katika mahusiano yenu. Tengenezeni mahusiano ambayo unajua mnamtambua Mungu, mnamweka Mungu mbele. Ukishakuwa na Mungu mbele, kuna hofu ya kutaka kufanya zinaa inakuingia, huwezi kufanya kitu. End of the day unakuta unasettle unatulia kwenye ndoa yako. Kwa hiyo vijana wasiogope kuoa.
Okay.
Alafu kingine, kuwa na wanawake wengi nao ni gharama bro. Leo na huyu na yule na huyu, hutojenga brother, I'm telling you.
Okay.
Wanasema siku zote tengeneza means ya kupata income, tengeneza milango mingi ya kupata. Mlango mdogo sana wa kutolea ndio moja ya siri ya mafanikio. Kwa nini nasema hivyo? Wewe brother hujaoa, hapa mfano mimi nimeoa, si ndio bwana? Kwa mimi ina uhakika kama niko faithful kwenye ndoa yangu. Najua mimi nitafanya kila kitu kuhudumia ndoa, familia yangu. Lakini wewe chukulia mfano una wademo, una wanawake. Huyu anaomba 50,000. Huyu ya 50,000 ya gesi. Huyu baby sijui nani imeisha kingamozi sijui DSTV sijui 200,000. Sijui labda huyu anataka nini kingamozi, yani kingamozi alishataja. Huyu ana birthday yake. Huyu sio, yani imagine watu watano, kila mtu akuomba vitu vidogo vidogo, 50,000, 200,000, una shilingi ngapi?
Okay.
Utatoa shilingi ngapi kwa siku? Huyu ameishiwa kodi, huyu anahitaji, utalipa shilingi ngapi?
Yeah.
Lakini all in all ungekuwa na mtu mmoja, unakuwa full committed kwake. Unamwamini, mnaaminiana, mnafanya vitu kwa pamoja, hata gharama yako hutotumia kubwa. Simenielewa brother?
Okay.
Ni sasa mtu anajipikia nyumbani anayetegemea kununua chakula kwa mama lishe. Lazima wewe unanunua mama lishe kila siku. Bajeti yako itakuwa kubwa kuliko na mimi nikinunua mchele, unga najua nita manage. Kwa hiyo nakushauri, stay njia kuu, baki na mtu mmoja inapobidi, msiogope ndoa vijana waeni, tulieni, maisha yaendelee na sisi MC tupate kazi, kazi iendelee. Asante sana.
Yo, I hope mweze kuenjoy kina manoma. Interview fulani hivi na MC Big Chris ambaye ndo MC of the Year kwa mwaka 2022 na 23. Mimi naitwa JP Mchizi Kichizi, nifuate Instagram pia kama Mchizi Kichizi. I hope tutapiga story nyingi sana kipande hichi hapo, au sio bana? Asante pia kwa Big Pidigwai, my brother Pidigwai ambaye ana shida ya meno, tutazungumza naye baadaye baadaye.
All right, all right.
Behind the camera, asante sana, umetisha.
Behind the camera. Eh?